Somo letu la leo litakuwa na kichwa cha habari kisemacho jina takatifu linalotenda makuu. Nitaomba tufungue Luka 1 mstari wa 49. Luka 1 mstari wa 49 unasema kwamba kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Hilo jina takatifu ni jina gani? Jina takatifu ni jina la Yesu. Na jina la Yesu linatenda makuu. Kwa jina la Yesu tunaondoa mapepo. Kwa jina la Yesu tunaponya wagonjwa. Kwa jina la Yesu chochote ambacho kilikuwa kimekwama kinafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Zaburi 111 mstari wa 9. Nitasoma tu mwenyewe. Zaburi 111 mstari wa 9 nao unasema, amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Hapa tunaonyeshwa kwamba sifa ya maajabu ya Mungu. Mungu ametuletea watu wake ukombozi kwa sababu tulikuwa katika dhambi, Mungu akatuletea watu wake ukombozi. Na pia alivyotuletea ukombozi akaamuru agano lake liwe la milele. Akaamuru agano lake liwe la milele. Katika hivi tunavyotembea katika huu Kristo tunatumia agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Amina. Mungu ni wa kuogopwa, tusimzoee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sasa wanamzoea Mungu, wanamuona Mungu kama rafiki yao vile. Wanamuona Mungu kama mtu aliyokuwa pembeni yake tu. Hawamuogopi Mungu watu wengi kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina takatifu linalotenda makuu. Unataka utendewe makuu akati uishi maisha matakatifu. Ukitaka kutendewa makuu na Mungu inabidi uwe na maisha matakatifu. Maisha matakatifu ndio yanampeleka mtu mbinguni. Auishi maisha matakatifu, una michanganyo mingi, alafu unataka Mungu akutendee makuu. Inawezekana hilo? Inawezekana? Naomba kujibiwa nikiuliza. Kwa hiyo inatupasa tuishi maisha matakatifu ili Mungu atutendee makuu. Sio unaenda tu unasema kwamba Mungu naomba unitendee jambo fulani, Mungu naomba unitendee hiki, kumbe una michanganyo. Yaani umekaa hivi katikati hapa, huku kwa Mungu, huku kwa shetani. Hivi Mungu anakuelewa uko wapi kweli? Mungu anakuelewa uko wapi? Kwa hiyo yatupasa tuishi maisha matakatifu ili Mungu atutendee makuu. Kama unahitaji kutendewa makuu na Mungu, inabidi uishi maisha matakatifu. Pia katika maisha matakatifu unapoishi inabidi uwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza, anakuambia kwamba hili jambo ni jema na hili jambo ni baya. Anakuongoza hii njia ni njema na hii njia ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda na ndio maana anatutendea makuu, na inabidi kama Mungu anatupenda na sisi tunafanyaje? Tumpende. Na pia kama yeye anatutendea mambo makuu na sisi inabidi tufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Luka 1 mstari wa 25. Mstari wa 25 unasema kwamba hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tumejua kwamba kumbe Mungu anaondoa aibu yako mbele ya watu. Kwa hiyo inamaanisha hapa Mungu anaficha aibu yako mbele ya watu. Tukimwamini Mungu, tukiweka imani juu ya Mungu na ukiwa na maisha matakatifu, ukiwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakuongoza, atakuficha aibu yako mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikatoa hapo shuhuda. Ilikuwa tuna mitihani ya Primoko form 2. Sasa katika mitihani ya Primoko tumeenda vizuri tu, kafika siku ya Ijumaa, yani leo Alhamisi, kesho Ijumaa, tulikuwa tuna mtihani wa physics na tunalijua somo la physics wapendwa. Sasa nilivyorudi Alhamisi nyumbani nikaa nimechoka kweli, nikasema subiri nipumzike kidogo. Nikamwambia mama, utaniamsha nitasoma baadaye, nipumzike kwanza kidogo, nipunguze usingizi. Nikalala ndo nikapitiliza. Anakuja kuniambia nakuja kuamka saa 12, yani muda ule wa kujiandaa kwenda shule.
Nakuja kukumbuka sikusoma hata kidogo. Alafu naanza kumwambia mama, kwa nini hujaniamsha? Ananiambia nimekuamsha hujaamka. Nimekuamsha hujaamka. Kasema Mungu wangu we, nitaenda kujibu nini mimi katika mtihani? Haya, nikaamka kweli, nikafanya shughuli zangu haraka haraka, nikamaliza nikajiandaa. Yaani umbali wa shuleni kwetu, mimi nakaa Pile na shule yetu ipo Chang'ombe. Kwa hiyo nikamwomba Mungu nisaidie, kile nitakachokisoma njiani ndio kile ambacho kitoke katika mtihani. Haya, sasa nilivyokuwa njiani nasoma, njiani natembea nasoma barabarani kutoka Pile mpaka Chang'ombe kwa wanaopajua. Na kweli Mungu nilichokisoma njiani nikafika shule. Shule yani inabidi mkae sehemu moja, maana hii mitihani ya Primoko inatoka nje, haitoki, hawatungi walimu wa shule. Inabidi mkae sehemu moja, mambo ya kukusanya hela sijui nani, yani unakuwa upo busy sana kwenye kusoma kwa sababu unakuwa unasumbuliwa. Nikamwomba kweli Mungu, Mungu nisaidie mimi mtoto wako. Na nikikumbuka kuna siku mwalimu wetu wa dini hakuwepo, nikaenda nikasimama mbele kufundisha, nikawafundisha kwamba watu tumwamini Mungu. Watu wengi wanasema kwamba somo la physics ni gumu, lakini somo la physics ni jepesi ukimwamini Mungu. Alafu kumbuka hapo watu wote wanakuangalia, uliosema somo la physics ni jepesi, wanakuangalia sasa katika mtihani utapataje? Wewe unayesema somo la physics ni jepesi. Niliongea kweli sana, nikasema ukimwamini Mungu, ukimwomba Mungu, ukijibidisha. Haya sasa nikasema aibu ndio hiyo inakuja. Sasa nikasema Mungu wangu wewe nisaidie. Kweli nikasoma kile nilichokisoma njiani mpaka nilipofika pale shule. Ukifika pale shule, kwa sababu mimi ni prefect, ukifika pale shule inabidi usimamie. Uachane na kazi zako zote usimamie. Kweli mwalimu akapokonya madaftari yote, hamna kujifanya wasomi hapa, kusimamia. Tukasimamia, muda tunapata kupumzika, unasikia ngengenge darasani kwa ajili ya mtihani. Nikasema Mungu wangu we. Nikaingia chumba, kabla ya kuingia chumba cha mtihani nikamwomba Mungu, nikaombea vifaa vyangu, nikaingia chumba cha mtihani. Nikakaa kwenye kiti changu, nikaomba, nikamwomba Mungu anisaidie. Nilipomwomba Mungu anisaidie, mtihani unakuja, nikauangalia ule mtihani, nikasema wewe mtihani wewe, yaani unisaidie tu Mungu wangu. Nikakaa, nikaendelea, nikaangalia mtihani kweli. Yaani yale yote yote niliyoyasoma nikiwa njiani, yote ndio yaliyotoka kwenye ule mtihani. Yote niliyoyasoma ndio yaliyotoka kwenye ule mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunajifunza kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu anatuondoa aibu yetu. Kwa hiyo mimi kwa mfano pale ningefeli, watu wangenichukulia vibaya. Yaani wasingeniamini tena, ningesema huyu hamna kitu, zero kichwani. Kwa hiyo Mungu aliondoa aibu yangu mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliye na Roho Mtakatifu ndani yake, yeye hafuatagi mambo ya mwili siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa anamaanisha kwamba lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe hautofuata mwili, yani mwili, yani hautokuelekeza mwili, sijui nenda sehemu fulani, sijui fanya hiki, lakini Roho aliye ndani yako ndiye atakaye kuelekeza, fanya hiki, fanya hiki, fanya kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tuwe na Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza, na tukiwa na Roho Mtakatifu yatupasa tuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ndio utambulisho wa kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, inabidi tuwe watoaji. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa watoaji na tumejifunza katika semina, wazazi mlokosa semina, sijui niwape pole. Poleni, lakini mlokosa semina wazazi, nawapa pole kwa sababu tumejifunza utoaji, tumejifunza watoto kutoa na tumejifunza kwa wazazi nyie kuwafundisha watoto kutoa. Katika utoaji kwa sisi mama yetu, mimi na kaka yangu, tulivyokuwa kanisa la Mtoni, tulikuwa tukipewa hela ya shule, tulikuwa nikiwa la kwanza ningepewa 500 naacha 50 nyumbani, naondoka shule na 450. Yaani kabisa na change naacha 50 kwa sababu nikiondoka nayo yote, nikifika njiani hivi kweli hii 50 nirudi nayo nyumbani?
Sijui ninunue pipi kesho nitaweka 100. Hivyo hivyo utajikuta wote umefanyaje, umemaliza hujaweka fungu la kumi. Lakini ukimfundisha mtoto wako utoaji, sisi tulikuwa tunafundishwa kwamba tukipewa jelo tunaacha 50, tukipewa 1000 tunaweka 100 kwa ajili ya nini? Ya Mungu, kwa sababu tumeambiwa toeni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Kwa Mungu anatusaidia kama tukiwa watoaji. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hapa tunajifunza kwamba tuwapelekee watu ambao hawajaokoka habari za Yesu ili waje nao wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukibaki nacho tu moyoni, mimi na Yesu wangu, mimi na Yesu wangu, utaona kama Mungu atakutendea mambo makuu. Tuone kama atakutendea. Lakini ukienda kushuhudia, ukitoa jina la Yesu, yani ukitoa jina la Yesu katika moyo wako ukatangaza habari njema za Yesu, wanachuo ukatangaza habari njema kwa wanachuo wenzenu, wazazi mkatangaza habari njema kwa wafanyabiashara wenzenu, watoto tukatangaza habari njema kwa wanafunzi wenzetu. Kwa hapa tunajifunza kwamba inabidi tutangaze habari njema. Ukiwa una nini, unakuwa mshuhudiaji wa watu ambao waliompoteza Yesu ili kuwaleta waje kwa Yesu na waweze kumpata Yesu. Inabidi yani hivi, ukiwa mshuhudiaji Mungu atakusaidia. Na huwezi kuwa mshuhudiaji, yani hauwezi kupata ule ujasiri wa kwenda kumshuhudia mtu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na pia inabidi uwe na historia ya maisha matakatifu, kwa sababu ukisema unaenda kumshuhudia mtu fulani alafu unamshuhudia Yesu anakupenda, sijaacha dhambi, wakati yeye mwenyewe wote mlikuwa juzi kwenye kufanya dhambi, hivi atakuelewa kweli kichwani kwake? Hatakuelewa. Kwa hiyo inabidi tukiishi maisha matakatifu, tufuate sheria zote za Mungu ambazo aliziweka, na pia ukienda kumshuhudia mtu atashuhudika. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Yeremia 32 mstari wa 19. Basi nitasoma tu. Mkuu wa mashauri muweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka kwa njia zote za matunda yake. Wewe, za matunda yake. Yaani hapa mkuu wa mashauri muweza katika kutenda. Mungu anaweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za matunda yake. Yaani hapa inamaanisha kwamba Mungu ni muweza yote katika kutenda, na macho yake yamefumbuka katika njia ya matunda yake. Yaani macho yake yamefumbuka pale ambapo wewe unapoenda kumshuhudia mtu, lile si tunda ambalo unalileta ndani ya Bwana. Kwa Mungu anaangalia kweli huyu kamleta mtumishi wa Mungu aje ameokoka na ameokoka kweli. Kwa hiyo Mungu atatafuta naye cha kukusaidia wewe ambacho kama yeye umemtendea na yeye lazima akutendee. Kama tukiangalia katika wafanyakazi, unafanya kazi na bosi si anakulipa mshahara mzuri. Kwa ukitenda kazi nzuri kwa bosi wako, na yeye bosi atakulipa mshahara mzuri. Ndio ilivyo kwa Mungu wetu. Kama bosi anakulipa mshahara mzuri, kwani Mungu wetu anashindwa kukulipa zaidi na zaidi? Anaweza, eh? Kwa hiyo inatupasa tuwe washuhudiaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Yona 2 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Hapa yani wimbo kumshukuru Mungu. Yani hapa anasema kwamba lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Pale ambapo utakapofuata sheria za Mungu, utaishi maisha matakatifu, utakuwa mshuhudiaji, utakubali maonyo, yani utafanya katika vitu ambavyo Mungu vinavyompendeza. Mungu akikutendea mambo makuu, jamani tusisahau shukrani. Shukrani mbele za Mungu ndio inamfanya Mungu inafanya Mungu aendelee kukutendea zaidi na zaidi. Usisahau kupaza, yani Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Inabidi tutoe shukrani kwa yale mambo Mungu anayotutendea. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu amekutendea, unanyamaza kimya. Unaponyamaza kimya, shetani naye anaingilia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta mbona Mungu alinitendea lile, sasa hivi amenyamaza kimya. So amenyamaza, wewe ulinyamaza naye kaamua kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitendewa mambo makuu na Mungu inabidi tutoe sadaka, yani tutoe sauti ya shukrani, sadaka kwa sauti ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ukiweka yani nadhiri, ukiweka nadhiri kumbuke kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiweka nadhiri usisahau kuiondoa. Yaani usisahau kwanza. Yaani kwanza, yani ukiweka ukisema kwamba Mungu nisaidie kitu fulani, ukinisaidia hiko nitafanya hiki. Yaani hiyo imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikitoa ushuhuda kwa mama yangu, mama yangu alipokuwa kanisa la Mtoni aliahidi kwamba kama nyumba ya mama yangu ikimalizika nitatoa shilingi fulani. Sasa nyumba imemalizika, leo inamsuta, kumbuka. Kumbuka ulitoa nadhiri mbele za Bwana kwamba utasema kwamba nyumba ikimalizika utatoa sadaka ya shukrani shilingi fulani. Anakaa mambo yanaenda vibaya, yani yana kona kona. Sauti inamtesa kweli, yani ndoto kabisa anaota, anakumbushwa. Kumbuka, kumbuka uliweka nadhiri kwamba ulisema kwamba Mungu akikusaidia nyumba ya mamako ikimalizika utatoa sadaka ya shukrani shilingi fulani. Kweli akajinyima kula, akafanya chochote alichokifanya, na kweli tukapata ile shilingi, tukaenda kutoa sadaka shukrani kwa mchungaji Kaminyoge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tunajifunza kwamba kutoa nadhiri zetu, yani nadhiri zetu inabidi tuzitoe. Bwana Yesu asifiwe. So naeka na Mungu ukinisaidia hiki nitakutumikia, alafu Mungu amekusaidia unanyamaza. Hiyo sio nzuri. Naomba tufungue tena Zaburi 105 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na hii pia ni shukrani mbele za Mungu. Haleluya. Mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Inabidi Mungu akikutendea inabidi utoe, yani hapa inaenda pointi sawa sawa na ile tu, inabidi utoe shukrani mbele za Mungu. Yani uwajulishe watu walio nje kwamba Bwana anaweza yote. Bwana nilikuwa siwezi hili, lakini Bwana kalitenda. Unapomshuhudia yule mtu, unapomwambia vile, anasema kumbe sasa mimi ninapoteseka hivi sina yeye anaweza kunitendea. Kwa hiyo unamkuta na yeye unamvuta taratibu taratibu, anakuja wapi? Anakuja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza tukiwa na maisha matakatifu, Mungu atatutendea makuu. Na pia akikutendea makuu, kama ulikuwa umeweka nadhiri, inabidi ufanyaje? Tuiondoe nadhiri yetu. Kwa hiyo yatupasa kikubwa zaidi kuishi maisha matakatifu, ndipo Mungu atutendee makuu. Tunakuja kwa mabinti. Mabinti inabidi tutunze ubinti. Kwa sababu gani? Mariamu aliutunza ubinti wake, Mungu ndipo akatenda makuu kwa kupitia nani? Mariamu. Yaani Yesu alizaliwa na Mariamu. Kwa hiyo na sisi tumeelewana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabinti tusijichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Tusijichanganye kabisa. Watoto tusijichanganye. Yaani uwe na ushuhuda huko shuleni kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wazazi pia tusijichanganye, tusijichanganye kabisa. Jina la Yesu linatosha. Tulitumie jina takatifu, tuwe na Roho Mtakatifu, na tukiwa watoaji, tukiwa waaminifu mbele za Mungu, tukiwa wahudhuriaji, Mungu pia atatuonekania katika masomo yetu. Wa baba Mungu atatuonekania katika biashara, wa mama pia Mungu atatuonekania katika biashara, hata mabinti pia Mungu atatuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufunga, namshukuru Mungu ametusaidia watoto. Tumefikia leo siku yetu ya sikukuu, kwa sababu bila Mungu tusingeweza jambo hili.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto mpo? Haleluya. Jamani, nimefurahi, somo ni zuri.
Ni kweli miaka 85 sio michache. Mungu ametenda mambo makubwa. Kwa wakati huu tusimame tumshukuru Mungu kwa matendo yake ambayo makubwa ambayo tutendea katika maisha yetu na hata katika kwa ajili ya kanisa letu. Tumejifunza hapa, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu ametufundisha somo zuri. Jina lilotenda makuu ni jina la Yesu peke yake. Haya mambo mengine ni ya ziada tu ya wanadamu wenyewe wamejiwekea kwa ajili ya kupata nini? Vipato vyao, kwa ajili ya kuongeza mfuko. Lakini ukimwamini Mungu, Mungu anatenda. Kama jinsi tulivyomwamini Mungu, kanisa letu la TAG mpaka sasa linakuwa na linazidi kukua mpaka vijijini linafika. Ni matendo ya Mungu na matendo ya Yesu ambayo ameyatenda katika maisha yetu. Haleluya! Tusimame tumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Tutaenda kwenye maombi ya kushukuru moja kwa moja. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Mungu uliyejaa uweza, mamlaka, matendo yako makuu ambayo tumejifunza Mungu na tunayoyaona, mengine tunayashuhudia kwa macho yetu Mungu. Baba, unatutendea kila siku, unatufanyia mambo makubwa ya ajabu ambayo Bwana anastaajabu hata maisha yenu, hata machoni kwetu Mungu. Yote ni matendo yako na uweza wako Mungu ambao umeachilia juu ya kanisa lako zuri Mungu ambao umeliweka mahali hapa Tanzania Mungu. Baba, limetenda mambo makubwa Bwana, linaokoa Bwana, umewapa kibali cha kutafuta watu ambao wamepotea. Baba, umewapa utumishi ndani yao Mungu. Baba, umesimamisha watu wanaotenda kazi. Yote ni matendo yako Mungu ambao umeachilia juu yetu Bwana. Nasi Mungu tunakushukuru kwa upendo wako Baba, tunakushukuru kwa kibali ambacho umetupa. Tunasema ni asante utakatifu ndani ya maisha yao, endelea kuachilia utakatifu ndani ya maisha yao. Tunasema asante Bwana, maana utatembea nao watoto hao Mungu. Baba, utaendelea kuwa pamoja nao Baba. Tunayo asante mahali hapa, hata kwa ajili ya wazazi Mungu ambao wamejitoa kuachilia Mungu watoto wao kuja kujifunza, kuja kupata neno kutoka kwako Baba. Tunaomba Mungu endelea kusimama na wazazi wote Baba, endelea kupandikiza moyo mlaini wa kukubali kupokea, wakubali kuelewa na kuachilia watoto wao kuja kujifunza neno la Kristo, ili Mungu waendelee kulishuhudia ndani ya maisha yao, waendelee kulishuhudia ndani ya maisha yao ile jina la Yesu linavyotenda makubwa, linavyofanya makubwa. Asante Mungu hata kwa ajili ya watumishi Mungu ambao Bwana anajitoa kwa ajili Mungu ya kufundisha watoto hawa, kwa ajili ya kuachilia maonyo juu yao. Tunakushukuru Bwana, maana miaka 85 yote Mungu ya utumishi Bwana tumekuona wewe Mungu. Tunakushukuru Mfalme wa Falme. Tunayo asante hata kwa ajili ya wachungaji Mungu wanaosimamia Bwana idara zote Mungu za mahali hapa Baba, wanaosimamia kanisa lako Bwana, yote ni mapenzi yako Mungu umeachilia juu yao Bwana. Endelea kupandikiza utumishi, maana kwa wakati wao Mungu watavuna Mungu wasipozimia mioyo yao. Mungu endelea kupandikiza utumishi ndani yao Bwana, endelea kuonekana katikati yao Mungu, endelea kuwashika mkono, endelea kuwatia moyo Mungu, wakatende kazi yako sawa Mungu na utumishi uliojaa ndani yao Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watu wote Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya makanisa yote ya TAG Mungu ulioachilia mahali hapa Mungu Tanzania. Endelea Bwana kujaza utumishi, endelea kuweka ushuhuda ulio mzuri Mungu katikati ya kanisa letu zuri la TAG. Mungu tunakushukuru katika hayo Bwana. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Bwana kwa uweza wako. Asante Mungu kwa utumishi uliotupa. Maana ni wewe Bwana unatamani kuona Mungu injili ikisonga mbele. Baba, watu wakikujua wewe, maelfu na maelfu wakikutumikia wewe. Asante Bwana kwa uweza wako Mungu. Asante Yesu. Asante Mfalme wa amani. Mungu tunakubariki na tunakutukuza. Asante Bwana kwa uweza wako Mungu. Haleluya. Tukae.